Yes, jina la Bwana libarikiwe. Yes, it is me Pastor Abednego Leparako, Nyundo ya Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji David Joram, mchungaji msaidizi wa huduma hii ya Upendo Tanzania Assemblies of God. Mtumishi wa Mungu David Joram, unawaambia nini unayetufuatilia? Nini ambacho Yesu Kristo anatenda kwenye madhabahu hii?
Amina. Ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu, tumeona kwa macho yetu kabisa Mungu akitenda.
Ndio.
Dada mmoja amekuja hapa ana kwikwi, ana kwikwi, anafanya kwikwi. Kwikwi, kwikwi, lakini alipofika tupeka mkono na mtu ukafunguliwa mara moja. Yesu anatenda kabisa.
Mtumishi wa Mungu David Joram, kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa mabinti wetu. Mabinti wamefika wakati wa kuolewa lakini hawaolewi. Wewe unafikiri sababu ni nini? Sababu ni nini mabinti wetu hawaolewi? Shida ni nini haswa?
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ni kweli kabisa, shetani anatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akatembea na vifungo, akatembea na vifungo pasipo kujua binti una vifungo. Mungu anasema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni kweli utakapokuja mahali hapa tukaomba pamoja, ziko laana, mikosi na mabalaa. Kuna vifungo fulani unafungwa, hujui kwamba unatembea katika vifungo. Unapotembea unakutana na mwenza anakuacha pasipo ufahamu, unafikiri labda mikosi, balaa. Hapana, kuna vifungo vya mashetani na majini na mizimu.
Nikupe siri na nikupe mbinu namna gani Mungu atakusaidia, namna gani utachomoka kwenye hivyo vifungo. Wakati wako wa kuolewa umefika, lakini hauolewi. Wakati wako wa kupata mwenzako umefika, lakini haupati mwezi. Unafikiri shida nini? Nimekutana na asilimia ya mabinti wengi wazuri, lakini kumbe changamoto yao kubwa walishaolewaga na ndoa hizo ni ndoa za majini. Unapokutana na mabinti wa aina hiyo, unambandikia mkono, majini analipuka, alafu anaanza kuonyesha vidole vinawasha vidole na nini. Maana yake katika ulimwengu wa roho tayari yule binti ana ndoa. Kwa hiyo ile ndoa ni ya katika ulimwengu wa roho, na ile ndoa hairuhusu binti kupata ndoa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo wanawake wengi au mabinti wengi ambao tunawaona leo wameolewa katika ulimwengu wa roho. Nishakutana na binti nikaanza kumwombea na kumfungua, lakini wakati namfungua jini linasema huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu, huyu nimemwoa na tuna watoto naye wanne. Lakini ukimwangalia ni binti mdogo na anasema hajawahi kuzaa. Lakini nataka nikufungue macho siku ya leo. Unayenitazama na binti unayenisikiliza, na neema ya Mungu iko hapa. Ili Mungu akufungue lazima ufuate anayekwambia maelekezo hayo. Ukiyasikiliza vizuri, kufunguliwa kwako kumefika na utapata ndoa na utamshangilia Yesu siku moja. Uko binti unayenitazama unalala, lakini wakati unalala unahisi uko unafanya mapenzi katika ndoto. Nataka nikwambie hiyo sio ndoto, ni jambo ambalo ni halisi kabisa katika ulimwengu wa mwili. Na nimekutana mabinti wa namna hii wengi, unapofika wakati wanalala usingizi wao, anashangaa anaingiliwa na hana taarifa ya kuwa kwamba kuna mwanaume atamuingilia, lakini automatically tu anajikuta ameingiliwa na amefanya mapenzi na mtu asiyemuona. Tafsiri ya hii ni nini? Katika ulimwengu wa roho, huyu mwanamke au huyu binti ameshaolewa na ana ndoa nyingine. Kwa hiyo inampa ugumu sana kupata ndoa ya kibinadamu. Mtumishi wa Mungu unayetazama, Mungu amenipa neema ya kuwafungua mabinti wa namna hiyo. Mungu amenipaka mafuta ya kuwafungua mabinti wa namna hiyo. Usiteseke tena. Tumaini lako lipo. Hapo unapoona, piga namba ya simu inayopita chini hapo. Nitakuombea na Mungu atakufungua, nitakutenganisha na majini mahaba yanayokusumbua.